Watoto wake wakiwepo hapa watathibitisha vyombo ni vya dadangu, na yeye wakati alivyoondoka nilikuwepo hiyo siku akiwa anaongea naye, akamwambia kwani wewe ukifatwa hapo kodi anayedaiwa ni mimi au ni wewe? Mimi ni mdogo wa marehemu. Dadangu kila siku naongea naye, ninavyoongea naye
Nyamazeni basi.
Jumapili nilikuwa naye, dadangu akaniambia mimi kwa pale ndani naishi kwa wasiwasi. Bwanangu alinitishia na kisu. Alivyomtishia nikamwambia dadangu, umechukua hatua gani mpaka ukafika hapo? Akaniambia nasubiria shule ifungwe, watoto wangu niwachukue waende nyumbani kwa mama yangu. Nikamwambia unavyowapelekea watoto mama yako, huoni unawapa jukumu zito sana, na huyu mama sasa hivi ni mzee hana kazi. Akasema naweza nikamwachia Baba Ima, lakini Baba Ima hawezi kuwaangalia watoto wangu. Nikamuuliza kwa nini asiwaangalie na wakati watoto ni wa kwake? Akasema Baba Ima yeye mwenyewe halalagi ndani, na mimi dada yangu alikuwa anakaa kule Engo Sheraton. Dadangu akaniambia, mdogo wangu, huku nadaiwa kodi, Baba Ima hataki kulipa kodi, nafanyaje hapa? Nikamwambia dadangu, mwambie kwanza mama, usubirie atakwambia majibu gani. Akamwambia mamangu mkubwa. Mamangu mkubwa akamwambia mwambie mdogo wako kwa sababu uko naye karibu. Akamwambia mama yake. Alivyomwambia mama yake akamwambia aje kwangu. Akamwambia na mama yangu mimi. Alivyokuja nilikuwepo mimi bibi yangu. Nilikuwa mimi bibi yangu. Dadangu akaja hiyo siku akaleta vyombo usiku. Alivyoleta vyombo usiku akaniambia kule ninapokaa kodi imeshindikana kulipwa, Baba Ima hayupo, naomba tu nisitiri hapa kwa muda. Nikamwambia kwa kuwa wewe ni dadangu hamna shida, weka hatua hapa. Hiyo siku dadangu akaja usiku kweli na vyombo tukavilaza hapo mimi ninapokaa. Ndio bibi yangu akasema kukaa vyombo nje sio vizuri, tutafuteni pa kuweka. Nikamwambia bibi, ni mpaka tutafute chumba ipatikane tuweke hivyo vyombo. Basi bibi akaja mpaka hapa akatafuta chumba. Alivyotafuta chumba ikalipwa, vyombo vikaja vikaletwa huku. Ya mwanamke ni vya dadangu.
Pasco Sule, nakaa Murieti. Nakaa Murieti dampo pale, na marehemu ni mjomba wangu, ni mtoto wa dada yangu kwa upande wa mama mkubwa. Alipata bahati mbaya kidogo, alitangulia juzi Jumatatu. Taarifa imekuja kupatikana baadaye Jumanne kwamba yule mtu alishatangulia baada ya kufuatiliwa kwenye kituo cha polisi. Unaona eh? Sasa mazingira aliyofia ilikuwa ni nyumba ya wageni, iko wazi. Na amefikaje hapo? Alienda na rafiki yake kunywa supu baa hapo mbele. Baada ya hapo yule rafiki yake akamwacha, akabaki pale. Sasa baadaye amekutwa kwenye vyumba vya wageni ametangulia. Rafiki yake wa kike jirani. Kwa hiyo sasa mtafaruku unaotokea hapa kwa kifupi iko hivyo. Ni kwamba mama mzazi anataka watoto wote ambaye ni dada yangu waende kule Mbulu na mwili ukazikwe Mbulu. Lakini na watoto waondoke na vitu vya ndani pia vichukuliwe viende wapi? Mbulu. Lakini sisi kama sisi tumeona sio busara. Baba ana haki ya kutunza watoto wake, atunze watoto wake kwa makubaliano baada ya mazishi, na mwili utazikwa Mbulu kwa sababu bwana yule hakufanya taratibu zote za kuoa. Wanasema kulipa mahari. Kwa hiyo na mama mzazi amekataa, amesema mtoto wake alishamwachia neno kwamba nitazikwa nyumbani Mbulu nikifa, na sio muda mrefu alizungumza hivyo. Sasa
labda maneno ya kuzungumza atazikwa Mbulu kwa yani labda kulikuwa na ugomvi kati yao.
Walikuwa inavyoonekana hawakuwa na maelewano mazuri.
Kati ya nani?
Mume na mke, maelewano yao hayakuwa mazuri.
Labda kuna watu wanasema jirani alihama mwanamke akaenda kukaa guest, alikuwa kae nyumbani. Kwa nini alienda?
Sasa unajua wakishakuwa elewani mke na mume, mengi yatasemwa. Inawezekana kwanza kwa nini hawaelewani? Inawezekana kila mtu ana maisha yake mengi mengine.
Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa mpaka sasa hivi nini ambacho kinaendelea?
Sasa hivi tunataka baada ya watu kupungua tukutane familia mbili, tunaweka wazi. Mwili wameshakubali, hata ule upande mume amekubali utazikwa Mbulu. Alafu na watoto, baba atabaki na haki ya kutunza watoto kwa makubaliano ambayo yatawekwa, kwa sababu si hamna mke tena, baba yuko kwenye shughuli zake za toyo. Je, hawa watoto watakuwa wanatunzwa na nani, wanaangaliwa na nani?
Baba alikuwa atunzi watoto inasemekana.
Na sasa inasemwa hiyo sasa hatunzi, mara mama anasemaga na yeye anatoaga hela anatuma sijui nini, si unaona mambo hayo mengi. Kwa hiyo sasa
Labda kwenye kifo cha ndugu yenu hamna wasiwasi wote au hofu wote? Labda
Wasiwasi upo, inasemekana aliingia na mtu, baada ya kuingia na mtu huyo mtu akatoka. Alivyoondoka huyo mtu ndo baadaye wanamuona yule mtu mbona arudi. Sasa anaenda kutafuta chakula sijui harudi mbona. Harudi, baadaye ndo watu wakachukua jukumu la kuvunja ule mlango, wakuta basi amefariki.
Amefariki labda ana majeraha.
Majeraha hata mtu wa mochari tulimuuliza hana majeraha. Lakini sasa unajua mtu akibanwa hata shingoni akinyongwa akibanwa huwezi kukuta labda majeraha. Labda polisi yenyewe wametuambia Central pale tukazungumze kwanza kama familia, alafu ndo turudi kwao. Kama itafanyika postmortem au nini chochote kile kitafanyika.
Labda kuna wasiwasi wote labda mume amehusika.
Sasa mume huwezi kusema anahusika. Polisi kule wana jina wanalitaja. Wanasema hili jina lifuatilieni, huyo mtu anaitwa fulani. Wakasema nyinyi kwanza kaongeeni. Sasa kumhusisha mume wa marehemu amehusika na kifo cha mke wake sio rahisi kwa mimi ninavyoona kwa uelewa wangu.
Mume marehemu sasa hivi yuko wapi?
Eh?
Mume wa marehemu sasa hivi
Yuko hapa, tuko naye hapa.
Labda sasa ile kauli ya yeye kusema atazikwa Mbulu mwanamke, yani ilianzaje mpaka kuongea na mama? Yani alikuja nyumbani ilikuwaje? Yani
Si mama na mtoto wake wanaongea kwenye simu. Kwa hiyo na siana, unajua inawezekana labda na yeye alishakuwa na hisia maisha yangu sio marefu tena labda. Sijui wanasema mtu huwa anajua kama kifo kinakuja, huwa anasema hivyo, sijui sasa.
Walimwambia maneno gani yani?
Mimi nikifa nizikwe Mbulu. Na inaonekana ilishatokea ugomvi, huyu mtoto akaenda Mbulu kule, lakini huyu baba akaomba mtoto huyu mke arudi. Arudi akashinikiza. Si unasikia dada wa marehemu alipokuwa anaongea pale. Akamwambia kwa nini ulilazimisha ndugu yangu asingekufa sijui nini. Lakini inaonekana walikuwa hawana hali ya kuelewana kidogo. Kulikuwa na shida ya kifamilia. Kwa hiyo lakini kwenye kifo kumhusisha mume haipo kwa sababu haionekani hivyo.
Jina naitwa Ramadhani Moleli au kwa jina maarufu naitwa Baba Sida, ina kati ya Sinoni. Naishi mtaa wa Sinoni, kata Olmurkea. Ni juzi kati hapa ilitokea taharuki, juzi kati ilitokea hapa taharuki, mwanamke kufia ndani ya gesti, na kweli polisi walikuja pale kwenye eneo la tukio wakavunja ile milango pale, wakachukua marehemu. Baada ya kumchukua marehemu walimpeleka mochwari, lakini marehemu polisi katika ukaguzi wao walisema kuwa huyu marehemu hajapata dosari yoyote, ila sijui walisema alikuwa na pressure, maana pale alitoa haja ndogo, akachukua maiti pale. Ndio mpaka sasa hivi kuna mtafaruku kati ya ndugu wa Karatu wa Mbulu, wanadai mtu wao wakazikwe wapi? Karatu. Kwa hiyo wanadai kuwa watachukua watoto pamoja na vyombo vyao vyote wakamuhifadhi marehemu. Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi ndio tuko kwenye mtafaruku, bado hatujapata mwafaka kamili marehemu atahifadhiwa wapi.
Upande wa mwanaume wanasemaje na mwanaume anasemaje?
Kwa hiyo huyo mwanamume wake kwa kweli ni mkimya sana, hana lolote la kuongea. Kwa hiyo ndio hivyo kama mnavyoona waandishi wa habari. Issue kubwa hapa ni marehemu kuzikwa kwa upande wa mume au kwa upande wa mama huko Karatu. Kwa hiyo wao wa Karatu, mama yake mzazi anataka achukue mtoto wake akamzike Karatu.
Lakini anasema hajalipiwa mahari.
Hiyo kitu sio lazima sana, maana mpaka watu wamezaa watoto watatu. Kwa nini hajauliza mahari mwanzoni? Mpaka leo imetokea tukio kama hili ndio mahari itokea hapo katikati.
Labda wao walikuwa na hofu, wanasema labda huyu mwanaume anahusika na kifo cha mke wake kwa sababu alitoka nyumbani.
Hapana, mume wake kwa kweli ni mtu mtulivu, wala hanywi kinywaji chochote, ni mtu ana toyo yake pale, anapaki maeneo ya soko kuu. Kwa hiyo kwa kweli mwanamke huyo bwana husiki na chochote kama wanavyomuhisi. Hiyo session kwa kweli mida nasikia katika mida saa 7 mwanamke alitoka nyumbani kwake anaaga anaenda sokoni. Baada hapo sijui aliitana na mwanamume kule, akaitwa wakaagiza vinywaji kule ndani ya gesti. Baada ya kunywa ule, katika maelezo ya askari na wale wahudumu wa pale, Baada ya kunywa ile vinywaji, mwanamume akadai anatoka nje kwenda kuchukua chakula. Baada ya kwenda kuchukua chakula akafunga mlango. Baada ya kufunga mlango kutoka ndio hajarudi tena, hajaonekana. Baada ya kama masaa matatu wahudumu wakawa wameshtuka, huyu mtu anaenda kuchukua chakula yuko wapi? Kwa hiyo wakasema ngoja wajulishe jeshi la polisi. Wakaja pale ndo wakavunja mlango ndo akamkuta marehemu mle ndani.
Amekufa alikuwa amesababishwa na nini kifo chake?
Kifo chake kwa utaalamu wa madaktari ndio bado hatujapata uthibitisho, ndio bado tumeambiwa jana tulipofika kituoni pale walisema leo ndio watatoa majibu.
Sababu wanasema labda amejeruhiwa ama amenyongwa.
Marehemu kwa kweli hana kovu lolote, nilivyomcheki hata mimi hana kovu lolote, ila sijui kama amenyongwa, lakini hajanyongwa kwa sababu tungeona alama za kucha au mkwaruzo fulani. Ana watoto watatu, watoto wake si nimesikia Mama Ima. Mama Ima ana watoto watatu, mmoja anaitwa Ima sijui yuko form 3, mwingine anaitwa Naomi na watatu anaitwa Elisha.
Mlikuwa mnamfahamuje tabia zake labda?
Tabia zake huyu mama toka alipoanza kuishi mtaa huu, kwa kweli tabia zake sitofahamu. Sitofahamu kwa sababu gani nasema hivyo. Kwa kweli alikuwa anatoka anarudi kwa mume wake time anaotaka, saa nyingine labda keshe alale nje, na mume wake kweli alikuwa anavumilia matatizo kama hayo. Na aliongea hata pale kituoni kabisa, akamwambia mimi wewe na maisha yako na maisha yangu bana, Mungu wewe ndo atakulinda, na kwa wewe sio mtoto, fanya unavyojua. Kwa hiyo mume wake alikuwa na shughuli naye kumfuatilia sana. Kikao cha leo ilikuwa kuwa mwili ukazikwe wapi. Ndio kwa kifupi kikao leo ilikuwa mwili ukazikwe wapi, lakini wao Wambulu wenyewe wa Karatu wamedai wataenda kumzika mwanao kule Karatu.
Kuna vitu vimetolewa nje, labda kuna vitu
Vimechukuliwa kabisa.
Nasikia hapo ndani kuna vitu vilivyokuweko kama TV havipo, sijui na baadhi vingine kama labda mume ndo ataweza kujua vitu vilivyokuwemo humo ndani, lakini nasikia TV imeishatoka.